Twende kwa mwingine. Mpeni mama hapo.
Asante mheshimiwa, nashukuru. Mi naitwa Aisha Idi Bakari. Mume wangu alikuwa ni mtumishi, mpaka saizi ni mtumishi hapa halmashauri, ni afisa uvuvi, alikuwa kata ya Wampembe. Mimi nikiwa kama mke wake, tuliishi naye miaka 4 na tukabahatika kupata mtoto mmoja. Wakati ananifukuza nyumbani, tuliishi miaka 4. Tulibarikiwa kupata mtoto mmoja, japo hatukuwa na ndoa ambayo ilikuwa inajulikanaga serikalini wala sehemu nyingine ile. Tuliishi miaka 4. Mume wangu alimfukuza bila sababu maalum, akamuita mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti akafika. Baada ya mwenyekiti kufika, akamwelezea shida iliyotokea pale. Mwenyekiti akaniuliza na mimi pamoja na majirani wawili aliwaita, na mimi nikajielezea shida ilikuwa ni changamoto house girl wa nyumbani. Mwanaume wangu alikuwa analala na house girl wa nyumbani.
Wewe ulikuwa wapi?
Baada
Wewe ulikuwa wapi?
mheshimiwa, mimi nilikuwepo, ilitokea migogoro midogo midogo tu ambayo ilikuwa inachonganishwa na house girl. Lakini nilikaa na mme wangu nikamfahamisha.
Yuko wapi? Anaitwa nani?
Anaitwa Godfrey Biakano.
Yuko wapi?
Yuko hapa, nasikia alihamishwa kikazi akapelekwa wilaya ya Kalambo, lakini kipindi kile alikuwa anafanyia Wampembe kazi. Yeye ni afisa uvuvi.
Afisa uvuvi. Mkurugenzi, afisa uvuvi wako anavua. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu kaa pembeni na mama hapo, ongea naye. Sasa mtoto yuko wapi?
Mheshimiwa, mtoto baada ya kufungua kesi mahakamani ya kudai matunzo ya mtoto pamoja na mapato yale tuliokuwa tumechuma, mimi nilidhulumiwa kila kitu, maana tulikuwa tuna viwanja viwili. Mtoto huyu baada ya kesi kumalizika, mtoto huyu nikabaki naye. Mahakama ilisema mimi niendelee kumtunza mtoto na yeye aendelee kuwajibika kama baba kumtunza. Lakini nimekaa, yule bwana hakuwa anawajibika kumtunza mtoto, ndicho kilichonileta hapa. Nikahangaika mimi nyumbani ni Dodoma, wilaya ya Kondoa. Tulikutana na mimi hapa nikiwa nafanya biashara zangu. Mtoto yule nilivyoendelea kuhangaika, maana matunzo ya mtoto alikuwa hayatoi, nikahangaika naye sana. Baadaye nikaamua mimi nirudi nyumbani kwetu Dodoma. Baada ya kufika kule, nikaenda haki za binadamu kwa ajili ya kuweza kupatiwa matunzo ya mtoto, labda anaweza akabanwa.
Afisa maendeleo ya jamii wa mkoa yuko wapi? Haya. Hebu njoo kwa rasi hapa, ataitwa hapo mkoani na wewe utaitwa ili atekeleze maelekezo ya mahakama. Muunganisheni na rasi hapo, atamuita. Hebu tumsikilize wengine, vijana andikisheni pale, tumsikilize mama hapa alafu tumuite Mheshimiwa Naibu Waziri. Vijana andikisheni, mtapigiwa simu tu. Andikisheni hapo ili tuwaweke akina mama hapo kwenye mvua. Hebu msikilize mama hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi jiandae. Wengine andikeni hapo, wasaidizi wangu watawasikiliza na tutafanya uamuzi wa mambo yenu. Ehe.
Kwa majina naitwa Salma Hamisi na mtoto mbovu, nilitelekezwa na baba mtoto, nimempeleka dawati, lakini mtoto hatembei, hakai, hawezi kufanya chochote.
Ana shida gani? Hebu sogea na wewe pale kwa katibu ili tuone tunaweza tukakusaidia nini ambacho kinatakiwa. RMO yuko wapi? Katibu pamoja na RMO, hebu msikilizeni muone anahitaji msaada gani. Ehe. Tumsikilize mama alafu wengine andikisheni hapo, tumuite naibu waziri ajibu hoja.
Kwa majina naitwa Nkwimba Kashinje. Mi nakaa
Kwimba Kashinje ulimhola chamashiku engwashi enkwimba
Mola baba ulemhola soga duhu mwagoko ulemhola mola du.
mwanene mhola sana niwele.
Sasa mi nimekuja hapa nina shida.
Shida yangu mgogoro wa kifamilia. Sasa mgogoro wa kifamilia huo una miaka 2, huu ni wa pili. Wameshanikataza kulima hapo nyumbani
Wapi?
Ifundwa.
Umegombana na nani?
Hatujagombana na mtu yoyote.
Nani kakukataza?
Kanikataza shemeji, akasema yani hapo hamwezi kulima. Shemeji anaitwa Mayala Shija.
Mayala alitokoyano alichola tushena Mayala.
Sasa hapo akasemaje? Yaani nyie mwaka huu mpaka mtatoka. Nikasema sasa mbona tutoke? Shamba lenyewe ni la kifamilia. Hata kuja hapa mzee alisema hivi, jamani mashamba haya ni ya kifamilia yote ya kwangu.
Wako kata gani?
Kata ya Tuchi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa diwani, hebu utaitisha na ili wasikilize wote familia, alafu uweze kulitatua hilo kwa sababu bado liko ngazi hiyo. Andikishana na Mheshimiwa diwani wa kata hiyo yuko wapi? Sogea sogea na wewe. Huyo Mayala yuko wapi? Eti mama, ali halo Mayala.
Labda yuko nyumbani. Mimi nimesikia tumekuja hapa ndio maana nikafika mapema. Ng'ombe zote amebeba.
Amebeba na ng'ombe zote.
Zote, ng'ombe 200 akabeba. Saa hizi mtoto wangu alikuwa ana mimba.
Si? Hebu mtafuteni mkuu wa wilaya, muitishe huyo Mayala atafutwe aje. Amebeba kila kitu.
Mtoto huyu amefariki kwa ajili yake kwa sababu nilikuwa sina hela.
Hebu pole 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 mama. Hebu mtafute huyo, muitishe huyo Mayala, atafutwe alipo. Sasa amebeba na mifugo yote, mashamba kazuia. Hebu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hilo lishughulikie kwa umahususi sana. Atafutwe huyo. Mheshimiwa diwani, unaijua hiyo familia? Unaijua eh? Unaifahamu hiyo familia?
Ndiyo.
Hebu msaidie mama hiyo familia, watafutwe wote, muende wote kwa mkuu wa wilaya ili jambo hilo lifanyiwe kazi.
Asante mkuu.
Chukua na namba ya huyo mama akuelekeze nao walipo, watafuteni.
Sawa sawa.
Haya. Haya, hebu tuandike pale kwa wasaidizi ili Mheshimiwa Naibu Waziri tumpe fursa Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu haya ya barabara. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, karibu sana.